Na ikhtilafu watu watakaofunge na ile nchi walioko wao. Mimi haya masala nimeelezea, wasipendi kuyarudia kwa sababu saa ingine watu wengine, mimi nimekuja hapa nikaelezea fatwa zilotolewa na wanazuoni na natoa ni challenge. Anietee mtu mwanachuoni ajulikanao wa Kisudia amesema watu wote lazima wafuate Saudia. Mwanachuoni mmoja tu. Mimi natoa ni challenge. Lakini nietee mwanachuoni, usinietee mtu wa kwenye Google. Nilieta mimi hapa nikaeleza Bin Baz anena nini, Fauzani anasema nini, Bin Uthaymeen anasema nini, Bin Taymiyyah anasema nini, sijui nani wanazuoni lujna, kuna ile lujna adaima lilbuhuth, wote wale wameafikiana kwamba tena suala waloulizwa, angalia suala waloulizwa, suala lilokuya, mimi ni Msudia na pasipoti ya Saudia, lakini niko Pakistani. Huku Pakistani wametangaza kwamba kesho si Ramadhani, kwetu Saudia ni Ramadhani, na mimi nina pasipoti. Angalia dini, pasipoti na dini uingiliana wapi? Mimi nina pasipoti ya Saudia, je, nifunge na Saudia nifunge na Pakistani? Wakamjibu funga na Pakistani, madamu wewe umekwenda Pakistani. Kwa sababu sasa utaswali swala za Kisudia, yule alikizama Saudia hata Pakistani litele na mimi ni kwa sababu mimi Saudi. Allahu Akbar. Tuko nikayaeleza haya masala bitafsil, lakini dini la ikraha. Ikiwa kuswali humlazimishi mtu, kuna kufunga mwate na khiari yake. Takuanda kesho naande wenye bohora hawana zita, juzu 30 siku 30, hata kizi hawana mwezi hawana chochote. Wakisha kupanga kwenye kalenda yao, si uanze siku fulani, ukwambia juzu 30 siku 30, kwambia kutakuwa 29 ile juzu moja ikawa ana tabu na mtu, huiamulia wao wenyewe خلاص. Na wewe wataka hakuna zita, lakini usitulazimishe sisi, lazima tufuate nchi fulani. Madamu wenyewe tuna mbingu, tutaandama mbingu zetu. Mwenyezi Mungu atufikishie kwa salama. Mwenyezi Mungu atupe upendo. Mwenyezi Mungu atupe kusikitikiana. Mwenyezi Mungu atupe kuhurumiana. Mwenyezi Mungu atupe kupendana. Mwenyezi Mungu atupe kusaidiana. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Adhani.